We Fatu, maneno bakubwa unatoshea wapi? Na jana unaniambia vile.
Dada, bwana yako na bwana mke.
Wana usiku wa giza, yaliyo moyoni siwezi kuyaeleza, ila siri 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 haifichwi, oh, haifichwi, siri haifichwi hata ifichwe vipi. Siri haifichwi hata ifichwe.
Ai.
Bien. Tupa mpenzi wangu.
Chérie.
Nashukuru Mungu kuona uko mzima.
Na mimi nashukuru sana shehe wangu kukuta kwa mzima. Juu nilikuwa na wasiwasi kibataniba wewe.
Nashukuru sana shehe wangu. Na mbona uko mikono wazi na haiko kawaida yako kukuta mikono wazi?
Ah, ndio. Mitego nilikuwa natega nilikuta wanaiba na nyama yenyewe ilikuwa hako. Njo nikabakia niko na tega ingine mitego. Njo nilituma mimi nagawia sana.
Sawa, pole sana shehe wangu.
Nchapo. Kusha ni manke.
Hawezi hata nipita mimi.
Kweli.
Haki ya Mungu. Unajua kisi maisha yangu ilikuwa shabakia tu kulialia buko na nicheka benzangu. Asi niko kulia wewe.
Chakula.
Wajua tu kisi nakupenda.
Shakweli.
Niambie, napenda nikukaribishe na nini?
Ushapiga bishusha.
Unapenda bishusha wewe. Uliza bishusha. Sawa basi. Twende nakupigia bishusha mpenzi wangu.
Yaliyo moyoni siwezi kuyaeleza, ila siri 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 haifichwi, oh, haifichwi, siri haifichwi hata ifichwe vipi. Siri haifichwi hata ifichwe vipi. Upepo ubeba sauti ya moyoni, nyota hujua yale macho yanayaficha, na kimya changu kinaongea usiku.
Tuko naishi mu village moya na kila mtu yuko na maisha yake. Fasi mimi nategeaka mitego yangu, hakuna mtu mwingine mwenye anajua isipokuwa mimi wawili. Lakini chose étonnante, nafika pale sikutane ni mutego ni nyama. Est-ce que ni tabia bien? Hein?
Kintubo unasikia biko ongea kwenu masikio yako wewe. Eh? Hivi kata mi Dodi na Filipo nani liwacha zama kuangalia mitego yako? Au kwa sababu vile tukwambia tu kwa mtego wako kunaibiwa nyama. Uko unajiheshimia kabisa, uko unagua kabisa.
Dodi, nishakwambia kuhusu Tuba. Tuachane na Tuba. Ona sasa.
Okay, sawa. Muendelee na tabia yenu ya bwizi. Siku moja itabatoka mwana.
Yaliyo moyoni siwezi kuyaeleza.
Nakushukuru kabisa. Tena nakushukuru sana kwa kazi umenifunza. Naona kazi nasikia kama nachanganyikiwa. Na sikuwa nafikiria kama unaweza kujua mapenzi.
Merci.
Kwa kweli umenifunza mapenzi.
Na mimi sikuwa dhania kama naweza kukutana na mwanaume mwenye kujua sana.
Kweli?
Najua.
Najua. Na sikuwa nafikiria kama Manyama kunaweza kuwa mwanamke mwenye anajua mapenzi.
Kawaida.
Nahofia tu kusema kama unamkazia hata bibi yako.
Usinifikishe.
Sawa. Mimi naenda kwa kazi. Si unajua saa kazi. Yaani apitiwa mpaka sasa. Na sawa.
Okay, merci.
Okay.
Chérie.
Oui.
Chérie. 20 000 tu. Hii kiuno na kitofu inaniluma hii. Hii 20 000 itanifanyizia nini?
Francine, kumbuka ndio makubaliano yetu. Na tusikilizana tu ni 20,000. Na probleme ya kiuno na kitofu nitakwambia pole kwa sababu ni kazi yangu. Okay, sawa, kesho.
Chérie.
Bebe.
Chérie. Naona ikapo inapasuka. Matokeo itatoka nini?
Yaliyo moyoni siwezi kuyaeleza, ila siri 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 haifichwi. Oh.
Jose, kataza kaka yangu, acha kunifuatilia. Kama anapenda kula bulongo ndio ambaye endelee kunifuatilia. Angalia kisi wakapakapa ya macho vile saka ndio sasa kama na wanza kumaliza kuta Kongo.
Kuna maneno yanakaa kimya moyoni, kama kivuli kinachotembea gizani. Watu wanacheka bila kujua ndani kuna hadithi iliyofungwa kifungoni. Nilijifunza kutabasamu kimya hata pale
Aha. Bora gisi nakukuta. Hivi ndugu yangu wewe unanitakia mie nini? Hivi wewe ndugu yangu unanitakia nini?
Karibu kwanza ndugu yangu.
Hakuna karibu. Miezi 3 yote bila kunilipa makuta kweli?
Baba Lupango, najua niko nakutafutia makuta yako. Ndakulipa makuta yako. Nataka unipatie muda siku 2 tu nikulipe makuta yako. Jua kama mimi niko fundi kushona. Kwa kazi yangu mimi sikusaki wa client.
Fundi kushona? Unajisifia kuwa fundi kushona ndugu yangu? Fundi wa bilato. Benzako ni bafundi kujenga. Hapana fundi kushona. Kwa kazi yangu mimi sikosaki wateja. Sikia nikwambie ndugu yangu. Hii nyumba hapa mimi niligharamikia sana. Niliteseka kwa mimi kuipata. Benzangu kule kupori biko napata tibe. Bengine makutano banaisha kule kwa mabwana. Yangu mimi nilijenga. Sasa hapana kunikorofia makuta yangu mie. Sikia nikwambie. Ulilomba siku 2, nakupa siku 1. Nikirudi hapa nikute makuta yangu. Pumbafu. Na ule dada wa mule kwa wapi?
Atakuwa ndani.
Ule kesho nitamalizana naye. Jikaze. Jikaze. Pumbafu na nusu.
Kuna maneno yanakaa kimya moyoni, kama kivuli kinachotembea gizani. Watu wanacheka bila kujua ndani kuna hadithi iliyofungwa kifungoni.
Aifichwi, oh,